Ni katika hafla ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika katika eneo bunge la Njoro kwenye kaunti ya Nakuru. Katika maadhimisho haya kuna watoto wana ndoto kubwa sana, sio kwao binafsi tu, bali ndoto zao zimeenda mbali na kuiguza jamii.
Tuvipatie kongole vyombo vyote vya habari, jambo litoke Kwale tunalipata tayari.
Ndoto yangu mimi nataka kuja kuwa mwalimu kwa sababu napenda nije nisaidie wenzangu baadaye.
Nikiwa mkubwa napenda kuja kuwa dokta kwa sababu napenda niweze kuja kuwatibu watu.
Ndoto yangu mimi ni kuwa rubani, kuwasafirisha watu ili kufika safari zao mbalimbali.
Hata hivyo, ndoto hizo hukatizwa na vikwazo vingi vya safari yao ya kuelekea utu uzima. Kwa watoto wa kike, ndoa za utotoni zikiwalazimisha kuacha shule na kukatiza ndoto zao za elimu, ilhali wale wa kiume wengi wao wakitengwa na hivyo haki zao kukatizwa na kupelekea idadi kubwa ya watoto hao kuongezeka mijini. Licha ya hayo, watoto ambao wamezungumza, kila mmoja ametoa wito wa wadau kuwalinda ili kuona kuwa wanatimiza ndoto zao.
Jamii, wazazi ama walezi waje kipamoja kumsaidia mtoto ili aweze kufanikiwa kimaisha yake. Kwa mfano mimi nina ndoto ya kuja kuwa mtu mwema na mwenye maisha mazuri ili niweze kuwasaidia wengine ambao bado wanaishi maisha magumu. Kwa hivyo siwezi kufikia ndoto zangu endapo jamii isiponiunga mkono na kunisaidia. Nahitaji watu wa kunisaidia ili niweze kufanikiwa.
Nataka niwe daktari ili nije baadaye nije kutibia jamii inayozaliwa au iliyopo kabla, ili kuokoa afya zao ziwe kwenye hali ya usalama. Nataka nifikie kwa kuimba ili baadaye nije niwe mwimbaji mkubwa, utenzi, shairi, ili hata baadaye sauti yangu itoke kwenye runinga, television, radio.
Siku hii inaadhimishwa kwa watoto wengi wakikabiliwa na ukatili wa kijinsia, hatari ya kuolewa katika umri mdogo na ukeketaji. Kwa mujibu wa msimamizi wa idara ya watoto kaunti ya Nakuru, Alice Wanyonyi, amekiri kuna visa vingi vya watoto wanaotekelezwa na wazazi wao. Vilevile anasema kumekuwa na ongezeko la ubakaji wa watoto wa kike, huku akitoa wito kwa wazazi kuripoti visa hivyo.
Kuna visa vingi ambavyo zinaripotiwa kwa maofisi zetu in the sub counties, visa kama vya neglect, visa kama defilement, kubakwa kwa watoto, utakuta visa kama watoto kukosa school fees. So hizo zote tunashughulikia. Na wewe mzazi ambaye uko nyumbani ama uko hapa na sisi, usiogope, kuja useme. Serikali iko hapa kwa sababu yako, ikusaidie na ili iweze kusaidia watoto.
Maadhimisho haya ni fursa ya kutathmini utekelezaji wa sera za taifa zinazohusu maendeleo ya watoto kwa kuwapatia huduma stahiki ikiwa ni pamoja na afya, elimu, ulinzi na malezi bora ili kuwarithisha stadi mbalimbali na tunu za kitaifa kwa manufaa yao, familia na taifa kwa ujumla.
Jina langu ni Samuel Karanja ambaye mimi ni naibu wa chifu kata ndogo ya Njoro. Sisi kama maofisa wa serikali wakati mwingine tunatembea kwenye vijiji na kupata kwamba kuna watoto wengine aidha hawajaenda shuleni, kuna wengine hata hawajachanjwa, watoto ambao wamedhulumiwa hapa na pale na haki zao zingine zinakuwa zimevunjwa. Kwa hivyo wakati tunakuta mambo hayo, tuna idara mbalimbali ambazo tunajumuika kwa pamoja, tunasaidiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba watoto wa haki zao wanaweza kuzifikia.
Kupitia maadhimisho hayo, serikali na wadau wengine wanakumbushwa kuandaa mipango thabiti ya kuendeleza watoto na kukuza ufahamu wazazi, walezi na jamii kuhusu utatuzi wa changamoto zinazowakabili watoto wa Afrika na kuzitafutia ufumbuzi.
Okay, kwa majina ni Agnes Makena, Sub-County Children's Officer hapa Njoro. Sasa Njoro ndio iko, it is on the top na child labor. Tuko na mahali kunaitwa Mau Narok, mahali kunalimwa viazi, minji. Watoto wengi wamepotelea huko, wanaenda kulima. Changamoto kubwa ni umaskini, kwa sababu nikienda pale kwa ground huwa naambiwa hawa watoto wasipoenda kutafuta tutakula nini? Umaskini imechangia sana na hawajui maana ya kusoma. Watu pale hawajasoma.
Asante. Kwa majina ni Cosmas Mutua, mimi mwenyekiti Nakuru Child Rights Network na pia mkurugenzi Hope in Life. Nafasi ya mtoto Mwafrika iko na pia huwa tunahimiza pia wanajamii kuhakikisha kwamba tumelinda haki za mtoto hata wasiweze kudhulumiwa ile through online child abuse. Kwa hivyo mambo yamebadilika, ni dijitali, lakini lazima tuhakikishe kwamba haki za watoto zimetiliwa maanani.
Takwimu zinaonyesha watoto wamekuwa wakipitia magumu ikiwemo vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, utelekezwaji, vipigo, utumikishwaji wa kazi ngumu, mimba na ndoa za utotoni, ambapo yote haya yanakatiza ndoto zao za kimakuzi na maendeleo. Sasi Michael ni msimamizi wa makao ya watoto kwenye kaunti ya Nakuru.
Tumekuwa na procession ndefu zaidi kuzunguka katika haya maeneo na vitongoji vya Njoro ili kuhamasisha wananchi wakaelewa kwamba mtoto ana haki zake, mtoto anastahili kulindwa ili wasiweze kuwa na dhulumu watoto na kutupa watoto hivyo hivyo. Kwa hivyo ndio maana siku ya leo tuko hapa na serikali inahakikisha kwamba watoto wote wanalindwa, wana haki zao, haki zao zimezingatiwa. Serikali inahakikisha kwamba watoto wameenda shule, sio tu kuzaa na kuweza kutupa, kuhakikisha kwamba watoto wamelindwa vizuri vilivyo.
Kila mwaka tarehe 16 Juni, Kenya inaungana nchi zingine za Afrika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Chimbuko la maadhimisho hayo ni azimio lililopitishwa na uliokuwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika mwaka 1990 kwa lengo la kuwakumbuka watoto wa kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini waliouawa tarehe 16 Juni mwaka 1976 kutokana na ubaguzi wa rangi. Kauli mbiu ya mwaka huu ni zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Vincent Kimutai, MBCI Radio, Njoro, kaunti ya Nakuru.